Sasa hivi napokuombea unatakiwa uwe Marekani, lakini uko hapa Tanzania.
Ndio baba, ndio baba,
Right now when I'm praying for you, you're supposed to be in
Eh?
ndio baba.
America, but in Tanzania.
Mgogoro ulio kati ya baba yako na dada zake na ndugu zake ulikuwa ni wa nini?
Conflict between your father and his relative.
Mgogoro kwanza, kiufupi familia ya babangu hawana ushirikiano kabisa, yaani si mashangazi hata hatuwajui, hata tuwasiliana, hata hatutafutani.
Alitengana na ndugu zake.
He isolated with his relative.
Ndio alimtenga baba.
Ndicho nachokuuliza, kwa sababu tatizo lipo kati ya yeye na dada zake.
That is what I'm asking you. The problem is between him and his
Ndio mtumishi,
Kuna masuala ya maeneo na vitu vya mali walivyokuwa wanagombania.
sisters. There are issues of wealth, they are in conflict.
ndio baba.
Baba yake kabla ya hayo, kuna kitu kilichofanyika kisichokuwa kizuri.
His father before that, the thing that happened, that is not good,
Ndio baba,
Baba yako akamfukuza,
and they chase away your father.
akatoka kwenye familia.
ndio baba,
He came out from the family.
So tangu kipindi hicho mambo hayajawahi kuwa sawa.
That time,
ndio baba,
things have never stayed okay.
Mmezaliwa mkajikuta kwenye kifungo hicho.
You were born and found yourself in that bondage.
Sasa hivi napokuombea unatakiwa uwe Marekani, lakini uko hapa Tanzania.
ndio baba, ndio baba,
Right now, when I'm praying for you, you're supposed to be in
Eh?
ndio baba,
America, but in Tanzania.
Unatakiwa uwe Tanzania, ai ni Marekani,
Supposed to be in
ndio baba,
sio Tanzania hii.
America and not this Tanzania.
ndio baba.
Lakini vifungo vilivyotoka kwenye familia vinapambana na wewe kila mahali,
But this bondage that come out from your family, they are fighting against everywhere.
vimekatisha kila kitu.
They destroy everything.
Yesu,
Urisirifese
Sijaelewa lugha lakini ufunguliwe. Nenda ufanikiwe
Go and prosper, be delivered by the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu. Ulikuwa unanena au kulikuwa na shida?
Were you speaking tongue or what?